As professionals, we'll do our bit in land governance, in the processes to ensure that we are more efficient, we are more transparent, to ensure that security of tenure, access to land is done properly and within the limits of the law and impact to climate change. As professionals, we have a licensing body for Land Surveyors Board and the Valuers Registration Board. And the function of those boards is to instill discipline on to register and regulate the practitioner. So anyone who commits an offense under the law, Survey Act or Valuers Act, is supposed to be dealt with by the board. The biggest problem is the engagement of unqualified persons, who we call quacks. It's only when things go wrong is when you want to say, "I engaged a surveyor, but did you confirm the credentials of the surveyor?"
Ni muhimu sana Rais aregeshe nidhamu serikalini na washughulikie watu ambao wana tabia za kihuni huni, na ni wengi tu katika serikali, wahuni tu ambao si wazalendo. Teknolojia sasa, teknolojia imepiga hatua za ajabu, na ikiwa tunataka kulitatua tatizo hili, lazima tuanze na mitaala katika vyuo vikuu, lazima tuanze na mitaala katika shule za msingi. Tukishashughulikia mitaala kwa misingi ya sera chanya ambazo zimewekwa hususan kwa kuhakikisha kwamba tuko na teknolojia wezeshi na kilichoko katika idara au tasnia hii ya usorovea. Ukienda katika vyuo vikuu, jinsi tunavyowafundisha wanafunzi ni kama jinsi ilivyo miaka 20 nilipokuwa miaka 20 na 30 nilipokuwa chuoni, na sasa vitu vimebadilika. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wametoa fedha za kukidhi vyuo hivi vikuu ili tusipitwe na wakati.